Wananchi hao wamejitokeza siku chache baada ya Rais Dr. John Magufuli kutoa wito kwa wananchi kutumia dawa za asili katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya Corona. Henry Mabumo anatupitisha katika hii ripoti.
Ni katika makutano ya mtaa wa Nyamwezi na Mkunguni hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo mtaa ambao una maduka mengi yanayohusisha na madawa ya tiba asili. Wananchi wameweza kujitokeza kama ambavyo mnaweza kushuhudia. Lakini je, wafanya biashara wanazungumzaje kuhusiana na namna ambavyo wananchi wameitikia wito wa serikali wa kutaka kujihusisha zaidi na dawa za asili?
Watu wengi mwitikio wa kujifukiza wamuitikia vizuri, na katika madawa ya kama mkalatusi, kuna mwarobaini, kuna kivumbasi. Kwa kweli tangu Mheshimiwa Rais aseme swala hilo, wananchi wameitikia vizuri sana na wanakuja kutafuta vitu hivi kwa watu wengi tu. Ila kilichotokea kwamba watu wengi wanaogopa kuingia mjini kwa sababu ya kuogopa maambukizi, lakini ambao waliopo mjini na wanaokuja mjini wanakuja kununua vitu hivyo.
Awali kwa sababu ilikuwa hazijafahamika kwa utaratibu huo, zilikuwa zinafahamika kwa matumizi mengine. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kutangazwa watu wamezifuatilia.
Lakini ni kweli kwamba zinasaidia?
Hilo utafiti sisi hatujaufanya huko nje ya watu wanaotumia, lakini watu ni kwamba wananunua. Na naamini itakuwa kwa vile wananunua basi zinawasaidia.
Suala la kujifukiza majani ya miarobaini, mikalatusi, michaichai pamoja na malimao linaonekana kupewa kipaumbele kikubwa katika kipindi hiki.
Unajifukiza, ukijifukiza, ukijifunua ile hewa yote, yani unaona mirija yote imeachia, yani unapumua kwa kawaida yani. Na mafua yale kama ulikuwa nayo yote yanakata, kwa sababu ugonjwa huu kama walivyosema dawa hakuna. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni kutafuta njia ya kujikinga tu.
Najifukiza mara moja kwa siku. Nachanganya hivyo vitu malimau na yakatakata na yaweka humo mwarobaini nafunikia. Vikisha chemka na viepua, nachukua kama ni kitenge au ni shuka nakaa na inamia hapo. Ila kweli unaumia, ndio hivyo, kwa sababu tunahangaika. Wanasema Mungu nisaidie na wewe jisaidie.
Mtaalamu wa tiba asili na tiba mbadala hapa anazungumzia changamoto ya kuchanganya dawa za kujifukiza.
Mtu unapojifukiza mwarobaini kwa mfano, au mti wowote ambao una asili ya kuwa na essential oils, maana yake ni kwamba unafanya aroma therapy ambazo zimethibitika kisayansi kwamba zina msaada mkubwa sana. Madhara yanayoweza kutokea ni pale utakapochanganya mimea mingi kwa pamoja ya kujifukiza ambayo hauna taaluma nayo, hapo yanaweza kutokea madhara. Na ndio maana nikasema ni bora kuchagua mimea ambayo una taaluma nayo, au onana na wataalam, wasiliana na wataalam.
Siku zote kunakotokea tatizo mwanadamu huwa anatafuta suluhisho, na ndio maana amerudi katika tiba asili ili kuweza kukabiliana na maambukizi ya virusi vya Corona. Kutoka hapa katika eneo hili la Tandale Uzuri jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.
Naam, asante Henry Mabumo wa TBC Ardhio kutoka Tandale Uzuri hapa jijini Dar es Salaam. Dawa asili, tiba asili, kujifukiza ndio habari ya mjini hivi sasa katika maeneo mbalimbali. Watu wamekuwa wakitumia mkaratusi, wengine wakitumia mwarobaini, wengine wakitumia mchaichai, wengine wakitumia malimao, wengine wakitumia tangawizi kujifukiza wakati huu wa vita dhidi ya Corona. TBC ikaona ni vyema kumtafuta Dr. Joseph Otieno ambaye ni mkurugenzi wa utafiti wa dawa za asili Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS ili kufahamu hayo kwa kina. Dr. Otieno, umesikia na vile vile umepata fursa ya kuona bila shaka watu wamekuwa wakijifukiza kwa mkaratusi, mwarobaini, mchaichai na miti mingine wanaoifahamu wao, na wengine wamekuwa wakichanganya vyote hivyo kwa pamoja. Je, hii inaweza kuwa tiba dhidi ya virusi vya Corona?
Basi ni kweli watu wametumia hizi dawa nyingi, lakini napenda kama si tafiti ya utafiti wa kisayansi, napenda kutoa Pendekezo la madawa machache yaliyothibitika ambayo tunaamini atawasaidia. Kati ya hayo ambayo yametajwa, mengine yatajirudia, lakini nitatoa aina mbili ya tiba inayoweza ikasaidia. Ya kwanza ni kwa njia ya kufukizia, lakini ya pili ni kwa njia ya kunywa chai ya moto iliyowekwa baadhi ya mimea inayosaidia. Sasa nianze na ile ya kwanza ya kufukizia, na nitatoa tahadhari pia. Nitawapa mimea mitatu ambayo ni mikaratusi, mchaichai pamoja na kivumbasi, mimea mitatu. Kwa hiyo ukichukua mkaratusi unatakiwa kwanza uchemshe pamoja na majani ya mchaichai, kwa sababu majani yake ni magumu. Maji yakishachemka ndipo unachukua kivumbasi. Kuna vivumbasi vya aina nyingi, lakini kivumbasi ambacho kinapatikana kwa wingi ni kile kivumbasi kidogo au kashwagara au mweni ndogo kwa lugha za kikabila kwa zile kanda ya ziwa na hapa pwani. Kwa hiyo hizo ukishazichukua jifunike, lakini nataka nitoe tahadhari ya jinsi ambayo uweze ukaumia. Kwa wale ambao ni watoto wadogo chini ya miaka 3 tusiwafukizie, na wale ambao wana kifafa usiwafukizie, na wazee sana ni lazima wafanyiwe kwa uangalifu, kwa sababu wakati mwingine wanashindwa kupumua. Akina mama wajawazito pia hawastahili kufanyiwa, na wale wenye presha haifanyiwi kufanyiwa, haipaswi kufanyiwa. Sasa hata kwa wale ambao wameathirika na mapafu yameshaathirika sana, tunashauri kwamba wanaweza wakafanyiwa ufukizio kwa muda usiozidi dakika 2, anapumzika, anafukizwa tena, anapumzika, asifanyiwe mfululizo. Hawa ni kwa wagonjwa wa Corona ambao wameshaathirika sana, yatakiwa wafanyiwe huku anapumzika. Lakini kwa yule ambaye hajaathirika anaweza akafunikwa na akakaa kwa dakika 10 mfululizo, na hii ifanyike mara 3 kwa siku. Lakini napenda nipendekeze kwenu pia chai ya moto ambayo nayo nitatoa tu vitu vichache mnazoweza mkatumia. Ya kwanza ni mlungulungu, ziko Kariakoo, nenda ununue unga wake, chukua na tangawizi, chukua na mdalasini, chukua na pilipili manga, angalau hizi 4. Ukichanganya hizo, chemsha upate maji ya moto, weka kwenye thermos kubwa, utakuwa unakunywa hata kwa siku nzima. Kama umeshaathirika, kunywa kwa siku nzima, kila baada ya dakika 10 au 20, kunywa kiasi cha kikombe nusu, itakusaidia. Lakini pia unaweza ukaweka ndimu, ila ndimu huwa ina matatizo ya kufanyia watu walio na vidonda vya tumbo kucheua. Kwa hiyo walikuwa tunasema reflux inatoka katika utumbo, inatoka kwa wale wenye vidonda vya tumbo. Lakini hizo mbili zingine nazo zikawa nzuri sana, wakaanza nazo. Kama siku nyingine itapatikana ambayo tunaweza tukawa na muda wa kutosha, tunaweza hata tukademonstrate inavyotakiwa ifanyike.
Tunapokuwa watu wanajifukiza, wengine wanachanganya hiyo miti kwa pamoja, yani mkaratusi, mwarobaini, wengine wanachanganya tangawizi, malimao, na wengine wanapaka viksi kabla, ndipo wanajifukiza na hiyo yote. Hii kuchanganya ni sawasawa ama unatakiwa mmea mmoja mmoja kati ya hiyo ulioiainisha, na kutumia viksi kabla ni sawa pia?
Katika kuchanganya, wakati mwingine watu wanaweka mbwembwe nyingi sana. Mi naamini kila kabila lina miti yake mizuri tu, lakini kati ya hizi ambazo nimetaja unaweza ukachanganya. Hatushauri kuweka zaidi ya miti mitatu. Utakuta mtu anaweka maganda ya mapera, maganda ya maembe, majani ya mwarobaini, majani karibu 6, 7, 10. Hiyo ni mbwembwe ya kupoteza muda. Weka tu mawili matatu, Fanya kwa uangalifu, na hiyo inatosha kabisa kufukizia. Unapoweka nyingi zaidi unaharibu nguvu ya dawa, kwa sababu miti mingine yenye uwezo wa kufukizia itakuwa inapunguzwa nguvu, kwa hiyo synergy inapungua.
Na pengine Dr. Otieno, watu wanajifukiza na wengine wanatumia tangawizi, malimao kwa ajili ya kunywa. Na pengine hizi tangawizi na malimao, wengine wanasema malimao yakitumika kupita kiasi yanaweza hata kukausha damu ya huyo muhusika. Pengine kuna kiwango ambacho kinapaswa kutumika kwenye tangawizi na malimao.
Limao kama nilivyosema, limao ni nzuri kwa sababu ina vitamin C ambayo inaongeza immunity kwa mtu aliyeathirika. Lakini hiyo ya kukausha damu, hiyo ni maneno tu. Kitu kikubwa ni kwamba limao ina asidi nyingi, na hii asidi kwa kawaida ukitumia ukaingiza ndani ya mwili inageuka inakuwa alkaline, lakini kabla haijageuka, kwa watu ambao wana shida ya asidi katika tumbo, ndio ile inayosema kwamba wanapata matatizo ya kuanza kucheua na kupata heartburn. Hasa vyote hivyo vinafanya, ndio maana ni heri utumie tangawizi, mdalasini na zile na pilipili manga ambao nilisema, au mlungulungu. Hii mlungulungu muikariri ni nzuri. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana asidi nyingi ndani ya tumbo ni vyema akakwepa kutumia limao, lakini kwa asiye na shida ya asidi, basi limao, ndimu ni nzuri, wanaweza wakachemsha wakakata. Ukichemsha ile asidi inapungua, kwa hiyo unaweza ukatumia kwa wakati kwa kuchanganya na hizo zingine.
Je, kwa watu ambao hawana maambukizi ya virusi vya Corona, kujifukiza inaweza ikawa kinga, Dr. Otieno?
Kufukiza sio kinga, lakini sasa hivi ambapo maambukizi yamesambaa katika jamii, mtu mwenye Corona huwezi ukamjua. Kwa hiyo unapofukizia, wakati mwingine unaweza ukawa umeugua na umepata virusi, lakini tunasema una dalili au uko asymptomatic. Kwa maana hiyo huwezi ukajua utaugua lini. Ni heri tu, kwa sababu hivi vitu nilivyovipendekeza ni vitu ambavyo ni vyakula vya kawaida ambavyo haviwezi vikakuathiri. Ni heri tengeneza hiyo chai kunywa kila siku. Ni heri ujifukize angalau kama hujaugua, angalau mara moja kwa siku. Tofauti na ambaye ameshaugua anaweza akafanya asubuhi na jioni, lakini ambaye hajaugua ni heri ufanye tu mara moja, utakuwa kama ni kinga kwa kuua wadudu ambao wameshaingia katika mwili wako. Lakini kufukiza sio kinga. Kinga ni chanjo ambayo inafanywa kwa na wataalamu ambao wanatumia wadudu kwa namna ya kimicrobiolojia, lakini hii inasaidia tu kupambana na uwezekano wa mtu kwamba labda ameshapata wadudu ila hajijui.
Ainisha baadhi ya mimea ambayo watu wanajitumia kwa ajili ya kujifukiza. Vipi kwa mfano karafuu, wengine wanaweka kwenye moto wanajifukiza karafuu. Hili nalo likoje, Dr. Otieno?
Karafuu ni nzuri kwa sababu nitaja tu baadhi ya mimea, lakini mimea iko mingi. Karafuu pia ikiwa moja kati ya michanganyiko inayoweza kuwekwa katika dawa inaweza ikawa nzuri, ila tu shida tulikuwa tunakwepa kuweka mimea mingi kupita kiasi. Unaweza ukachukua karafuu na mlungulungu, karafuu na pilipili manga, au karafuu na mdalasini, au ukachanganya angalau tatu. Tunashauri angalau upate mchanganyiko wa mimea mitatu, uchemshe, ujifukizie na zingine unywe. Ila pia natoa tahadhari, unapojifukizia huku umekodoa macho kodo, unaweza ukaharibu macho yako, kwa sababu essential oils zinaharibu macho. Kwa hiyo hakikisha umefumba macho wakati unapojifukizia, usije ukatoka hapo umepona Corona lakini huna macho.
Pengine Dr. Otieno tumalizie na swali la mwisho. Ziko hadithi na dhana mbalimbali kuhusu masuala ya kujifukiza. Wengine wakisema hata baada ya COVID-19 kumalizika, walikuwa zamani wakifukizwa mara moja labda kwa wiki mbili, mara mbili kwa mwezi. Vipi, unazungumziaje pia kuhusu hili? Ni mara ngapi kwa mwezi mtu anatakiwa afukizwe hata kama hana maambukizi ya COVID ama hana ugonjwa mwingine kama mafua na vinginevyo?
Tumalize na hilo.
Kujifukiza ni tiba sahihi katika dunia tunayoishi, ambapo kuna stress, ambapo kuna kuumwa kichwa, ambapo kuna kupata maradhi mbalimbali ambayo yanafanya mwili usiwe na amani. Ukijifukiza sio tu kwa sababu ya COVID, lakini kujifukiza inapanua. Kuna hii tunazungumzia kujifukiza ni kwa sababu ya mfumo wa upumuaji, lakini kujifukiza ni kama sauna, kama watu wanaoamua kwenda sauna, wengine wanaenda mara moja kwa wiki. Unapojifukiza kwa kuweka mimea hii tuliyoitaja, kwa kuweka kifumbasi, yale mafuta, alafu mwili unapata joto katika kujifukiza, vile vinyweleo vya mwili wako vinafunguka, alafu pia vina trigger uwezo wa mwili kupanua mishipa ya damu ambayo tunaita vasodilation. Damu inakimbia katika surface ya mwili wako vizuri, homa inapungua, stress inapungua, mwili wako unasafishwa. Ni kitu unachokiweza kukifanya mara kwa mara, ni afya. Kwa hiyo ninashauri kama unataka kuwa na afya nzuri hata baada ya COVID kuisha, tuwe na utamaduni wa kujifukiza kwa ajili ya stress kuondoka. Tuna ma stress mengi, itatusaidia kwenye stress kuondoa homa na kusafisha mwili, lakini tusijisahau kutokunywa tangawizi. Tangawizi ni antioxidant ambayo inasaidia kuondoa free radicals ambazo zinaleta sumu kwenye mwili na kutuletea uzee na kuchakaa. Hivi ni vitu ambavyo inabidi tuvifanye katika maisha yetu siku zote. Napigia debe kujifukiza, ni nzuri kwa afya.
Dr. Joseph Otieno. Na mtazamaji wa TBC Aridhio, Dr. Joseph Otieno ni mkurugenzi wa utafiti wa dawa za asili kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Kujifukiza amekwambia ni dawa. Kujifukiza pia kunaondoa msongo wa mawazo. Kwa hiyo hata baada ya COVID-19 uendelee na zoezi la kujifukiza ili uondoe pia msongo wa mawazo.